Tumpe Yesu makofi mazuri zaidi. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. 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 Basi wakati unakaa, tafadhali mgeukie jirani yako tu mwambie shalom. Haleluya. Unaweza kukaa pale ulipo. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wenye amani waseme amen. Haleluya. Msoma, haleluya. Ninamshukuru Mungu tena jioni ya leo. Tunayo tena nafasi ya kusimama kwenye uwepo huu na kuweza kuyapokea maneno yake matakatifu. Ni wiki yetu ya Pentekoste, ni wiki ya sikukuu ya nne ya Kiebrania, sikukuu ya Torati, sikukuu ya sheria. Tuko kwenye neema, lakini neema imegeuza sheria kuwa reality, kuwa uhalisia. Sema amen, amen. Siku ile Pentekoste ilipokuwa imeshuka, sheria iliua, la siku ile Pentekoste Roho aliposhuka aliuisha. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi kinacholeta uhai na sio kuleta mauti katika watu walioamini. Kila aliyeamini anakutana na uzima, anakutana na neema ya uponyaji na kuwekwa huru kutoka katika vifungo vya aina yote. Kwa hiyo wewe na mimi tuko kwenye season nzuri ninayoiona ni season ya baraka kuliko wakati mwingine. Tuko kwenye nyakati ambazo Roho Mtakatifu anakaa na kuishi ndani yetu. Haleluya. Sema amen. Ninaamini wewe na mimi kwa namna ya kipekee kabisa tuko kwenye kipindi hichi cha neema. Roho anakaa ndani yetu. Nimezungumza mengi tangu juzi, jana, na bado yako mengi tutakaye kwenda kuyasikia, kwa sababu ni wiki nzima hii tuko hapa. Naamini kuna mengi tutayapokea. Haleluya. Sema amen, amen. Wakati mwingine tunaposoma maandiko tunaangalia mambo ambayo Mungu ameendelea kuongea nasi kwa kupitia mwanae, jinsi ambavyo tumeupata wokovu, msamaha wa dhambi, uzima wa milele. Hebu niende pamoja na wewe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone picha iliyoko pale moja, sura ile ya kwake ya kwanza, na nianze mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Matendo ya Mitume sura ile yake ya kwanza mstari wa 6. Maandiko yanasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lugha ya kibiblia inasema ninyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wanafunzi wanauliza swali hili, wanachojibiwa ni tofauti na mtazamo wao.
Mtazamo wa Myahudi yoyote aliyekuwepo tangu zamani ni mtazamo wa mstari wa 6. Kuanzia zamani Myahudi yoyote aliwahi kuwa na uhakika wakati utafika Masia atakuja katikati yetu, naye ataweka ufalme wake katikati yetu. Na hapo ndipo tutakwenda kuwatiisha mataifa yote. Hatutakuwa na vita tena, hatutakuwa katika njaa, magonjwa, hatutakuwa katika umaskini. Ndio mtazamo wa Myahudi anayeangalia kwa namna ya nje kibinadamu, anayetafasiri maneno kwa mtazamo wa kibinadamu. Na kwa sababu hiyo maandiko yoyote kwake hayana tafsiri kamili kwenye ufahamu wake. Hayana. Hawawezi wakayachukua yaliyofichwa ndani ya maandiko, yaliyoko sirini. Kwa sababu moja tu, uwezo wa akili zao zina ujuzi wa mambo ya nje katika mwili, lakini katika mambo ya roho hawana. Sasa na maneno ya Mungu ni maneno yanayotafasirika katika namna ya roho. Haleluya. Yanatafasiriwa. Maneno ya rohoni utafasiriwa na watu wa rohoni. Kwa hiyo ni mafumbo. Hata leo Agano la Kale ni lizuri, lakini ukikosa uelewa wa rohoni kwenye yale maandiko, utajikuta tu unaenda nje kabisa ya mpango wa Mungu kabisa. Lakini yuko ambaye Mungu anataka kila mmoja ampate. Anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye ni Mungu mwenyewe, anayeingia katika uwezo wa kufikiri kwangu na kuweka kipawa cha ufahamu na maarifa na hekima ya Mungu ili kuzichukua siri za Mungu na mtu akaishi nazo na kumpa yule mtu nafasi ya kufurahia maisha, sio tu rohoni, lakini katika mwili pia. Lakini akifasiri kwa mambo ya mwilini, matokeo ya mambo ya mwilini ni kupotea. Wakamuuliza, sasa Bwana, huu ndio wakati wa kuwapa Waisraeli ufalme? Hapa Yesu ameshafufuka. Sasa wana uhakika huyu sasa ndio yeye mwenyewe aliyeandikwa. Kumbe katika hiyo siku yeye ndio anaenda kuachana na wao, anaenda kuingia katika mbingu, anawaacha akili zao bado ziko gizani.
Hata haya anayowaambia hawaelewi. Akawajibu akawaambia, mambo haya si kazi yenu kuyajua saa hii. Kwa lugha nyingine, huu sio wakati wake wa huo ufalme mnaotaka, huu sio wakati wake. Lakini saa hii mpango uliokuwepo ni ninyi kupewa nguvu. Kwa lugha nyingine, ninyi ni kuwezeshwa mutoke kwenye asili ya mwilini, huku mmevaa mwili, lakini mubebe ufahamu wa rohoni, na ule ufahamu wa rohoni utawapa ninyi nguvu, mamlaka. Mkishakuwa kwenye huo, kile mnachokitazamia hapa Yerusalemu, hapa Judea, Mungu atakifanya ndani yenu kuenenda pamoja mpaka mwisho wa dunia. Nyinyi mnataka kautawala kadogo, Mungu anataka utawala mkubwa. Sema amen. Unaona katika udogo, Mungu anaona katika ukubwa. Lakini bado nafikiri wanafunzi hawakumwelewa Yesu. Bwana asifiwe. Walitamani, ni kama vile tunavyofikiria, mimi Mungu angenibariki, mimi Mungu angeniinua. Yaani ukishajiweka mimi, umejiweka katika utawala mdogo sana. Hapa kupokea nguvu ni kuingia katika uungu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hiyo lugha itakuwa ni kwenu inakuwa inaeleweka. Yaani mnageuzwa kabisa. Haleluya. Mmeubeba mwili. Labda nichukue andiko lingine, nikupe kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe maana yake. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu ushike mwili wako, sema huu mwili sio mwili wa kawaida. Una mambo makubwa ya kufanya. Haleluya. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai, sijui kama unayojua kiko wapi. Sura yake ya pili. Mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Anasema hivi: angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Narudia tena. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mstari wa 9, usikilize tena huo mstari wa 9 unavyosema. Maana katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Haleluya. Kwa jinsi ya huo mwili ambao umeubeba. Na ndani ya huo mwili unakaa Utimilifu wote wa Mungu. Mstari wa 10. Na ninyi sasa, ninyi mnaonisikia, mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Mpigie Yesu makofi. Neno hili limekaa hivi: akiisha kuajilia juu yenu huyo Roho, maandiko yanasema wakati fulani kwenye Agano la Kale, Samueli akachukua chupa ya mafuta kwenda kumtia mafuta Sauli kuwa mfalme, na wakati mwingine akaenda akamtia Daudi kuwa mfalme. Maandiko yanasema hivi, na Roho wa Bwana atakujilia juu yako kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya! Yaani panatokea badiliko la kitofauti. Mwili ni hule hule, lakini utendaji wake hauko katika asili ya kawaida, unabeba asili nyingine, katika asili ambayo ni bora kwa kuwa ule mwili umebeba Mungu mwenyewe. Wakorinto anasema, tulisoma jana, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Alikuwa anazungumzia, anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ikifika eneo wewe uliyemwamini Yesu, wewe haijalishi mume au mke, wana wa Mungu, sawa eh? Maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 anasema ahadi hii ni kwa ajili yenu ninyi na watoto wenu, mabinti zenu na vijana wenu watatabiri, akisha kuja juu yao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu si wa mtu mwanaume peke yake, ni wa wote wenye mwili. Sema amen. Sasa akishaingia ndani ya mtu, kule kwa Wakolosai Paulo anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, kwa mapokeo na katika mafundisho ya wanadamu, kukufanya wewe kuwa mateka. Maana katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Baba na Roho ndani yake katika mwili. Ndugu zangu, haikuwa hivyo Agano la Kale, haikuwa ikitokea. Alafu anamalizia anasema, na ninyi, hatuambii tutatimilika, mmetimilika katika yeye kwa sababu ya yule Roho sasa aliyesema hapa kwenye kitabu cha Wakorintho, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amina, amina. Na hilo hekalu ambalo ni wewe limewekewa agizo lisiharibiwe. Kwenye Wakorinto hapo. Na yoyote atakaye liharibu hekalu hili, Mungu atamharibu mtu huyo. Wewe na mimi kwenye uelewa mdogo Mungu atupe, kwenye angalau ufahamu wewe uko katika picha ipi? Na ninyi mmetimilika katika yeye. Sema amen. Sijui lugha ya kusema kutimilika tusemaje? Vigezo muhimu vya wewe kuingia katika utimilifu ni Kristo. Amen. Umemwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yes. Unaamini ameleta ufalme, sio wa kisiasa. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ndio. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Lengo ni ufalme uje. Luka kule anasema tuambie basi lini ufalme utakuja. Anasema hautaambiwa huko kule au huko huko, bali ufalme wa Mungu uko tayari. Maana yake yule Mungu na kiti chake, Mungu na nguvu zake, Mungu na mamlaka yake, ambaye katika Yesu tunasema hivi, utimilifu wote wa Mungu ulikuwa katika mwili. Alafu wewe unatimilika katika yeye aliye kichwa, kiongozi mkuu, alifu, kichwa cha mamlaka yote na enzi. Wewe katika mwili unajiona sina maisha, maisha yangu yamevurugika, kwa sababu unajiona wewe kwenye akili zako, hujioni kimaandiko, ujikubali kibibilia, haujitambui kibibilia. Ngoja niwaambie siri ya Wayahudi. Wayahudi wako hivi duniani, hajaokoka, mvuta bangi, mnywaji mpombe, ni kafiri kabisa. Mnanisikia eh? Mnanisikia eh? Halo. Wale jamaa hawajafundishwa maandiko yote kama mimi ninavyokuambia haya. Wamefundishwa wakiwa watoto maneno matatu, manne, matano basi. Yale maneno wale jamaa ndiyo yanawawezesha wao kuishi vile mnavyowaona pale Israeli. Ukija wewe umuue Myahudi mmoja, wao wanakuja kuua ukoo wako, watabomoa manyumba yenu na mtaenda Umoja wa Mataifa mupambane, hamtaweza. Watawaletea maji, samani niseme, watawaletea maji bila nyie kujua. Muko kwenye vikao hapo, maji yanasambazwa, tafadhali ni maji ya kunywa na unaona maji ukiyapeleka hivi tu pap, maji yanageuka yanakuwa chip huku, yanaingiza akili nyingine kichwani kwako, nasema Myahudi hana shida, na mko mnaenda kumshtaki. Baada ya masaa 24 yale maji yanaondoka, yanaenda chooni, ile chipu imeyeyuka. Wameshika akili zenu, Mlipatana mwende kumwangamiza, hamuwezi tena, mnaondoka tena, mnampigia makofi, ataendelea kuwatawala. Ni nini kinawapa hawa watu nguvu? Halo? Na wewe mlokole mwenzangu una maombi sana. Myahudi haombi. Amefundishwa maneno machache, nisikilize vizuri. Tunaambiwa tukiwa wadogo hivi, tunaambiwa hivi: wewe ni mzao mteule, wewe sio kama wale makabila, wewe Mungu amekuchagua tangu asili, wewe ni tofauti. Akili yake inaanza kukuangalia wewe ulioko nje na wewe sio Myahudi, inamwambia hivi, mimi sio kama yule, mimi ni mzao wa kimungu, mimi nimechaguliwa na Mungu tangu asili. Anaenda darasani mdogo, anajua mimi sio kama hawa wengine. Yale maneno yanaumba kitu kwake. Na Mkristo hapa hajijui yeye ni nani. Anasema oh, kwetu sisi kule tuna waganga, kule sisi sasa ndo watu tumerisi laana. Amebaki anafundishwa hiyo, hajui yeye ni nani. Na maandiko anasema hivi, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Alafu unatembea huna kazi, unamwomba Mungu anipe kazi, utachelewa. Na kati kuna uungu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili umepewa mahali pa kukaa kwako. Wewe hapo ulipo sasa hivi umeandika orodha ya mahitaji. Kuna mwanamke anayenifuatilia watoto wangu kuharibu kiuchawi. Ala! Ukifikia hivyo umeisha. Umeisha, utakufa hivyo hivyo na maombi hayo bado yako kwenye karatasi. Amnielewi. Mgeukie jirani yako mwambie hujanijua mimi ni nani bado. Mwambie utanijua tu leo. Haleluya. Haleluya. Naona leo sijawafurahisha. Hamna raha? Mbona kama vile mmechoka au mnatafakari? Mungu we. Haleluya. Mko sawa niendelee? Unataka kujifahamu wewe ni nani? Maana ndugu zangu wale wakina Simeoni Petro, wakina Yohana wamemng'ang'ania Yesu kisiasa. Na nyakati za Mungu kutawala kisiasa sio sasa. Nyakati za Mungu kutawala sasa hivi ni wewe uingie kwenye ulimwengu ule wa kimungu, viumbe vyenye nguvu kukufanya wewe uingie duniani kwa mateso, ulale kwa tabu, ule kwa tabu, magonjwa ya kupige, ulogwe logwe, watoto wako wasumbuke huko duniani. Mungu akaona, kwanza niwape nafasi wakae na mimi kwanza. Ndio maana umuhimu wa Holy Spirit kukaa na sisi. Haleluya. Na katika kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, kuna nafasi nyingine ya wewe kuishi, mahali pa kukaa kwako. Biblia imekupa wewe, kuna mahali unakaa. Haleluya. Na ni hapo mahali ambapo hakuna kiumbe duniani kinaweza kikakufikia hapo. Kama katika Kristo Yesu tumetimilika, aliye kichwa cha enzi, utawala maana yake au dominion. Amen. Cha enzi yote. Hiyo anazungumza katika ulimwengu wa roho na katika mwili. Yeye anajua kwake hakuna kesho. Kwa Mungu hakuna kesho. Maana Mungu hana usiku, hana mchana, wala Mungu hana tarehe kwake. Mimi na wewe kwa mwili tuna tarehe na kesho. Tuna kalenda ya mwaka kesho. Tunaanza kuiombea mwaka huu. Mungu hana kalenda ya mwaka kesho. Kila kitu kwake kinaonekana.
Bila kuwa na kupepesa macho kwamba kuna tatizo la mwaka kesho. Mungu anataka wewe akukufikisha mwaka kesho akubariki. Mungu hawezi kukubariki mwaka kesho, maana hana mwaka kesho Mungu. Kuna watu wanasema wakati wa Mungu ukifika Mungu atakubariki. Haipo hivyo kwa Biblia. Maana Mungu hana wakati kwa ajili ya kesho, kwa ajili yako. Mnanisikia Wakristo? Hebu piga kelele, sema wakati uliokubalika ni sasa. Na ile neno sasa ni kwa sababu ya uelewa. Kama uelewi haiwezi kuwa sasa. Ukishaingiza kwenye fahamu ya Kristo ndani yako, sasa imeshafanyika. Imeshaumba mambo unayoyatamani uyapokee miaka ijayo. Sasa yameshaingia katika hatua ya wewe kuyashika. Sasa unayo mamlaka nayo. Sasa unazo nguvu za kufanya. Sasa una uwezo wa kusema. Ukikosa sasa, mwaka kesho utaiona. Mwambie mwenzako tunayo mamlaka sasa. Haleluya. Sema amen, amen. Sijui kwenda kupeleka kwenye hicho kiti. Mnapenda niwape hicho kiti cha kukaa? Kuna mahali unatakiwa ukae. Wewe sasa hivi unazunguka hujui mahali pa kukaa katika ulimwengu wako. Maisha yako yanatapatapa. Akija nabii huyu unaenda, akikupa udongo unaenda, akija huyu na chumvi unaenda, akija huyu na maji unaenda. Yaani wewe saa nyingine mpaka na handkerchief ya nabii unayo. Hujui uko wapi. Na kama hujui uko wapi, hebu sema nimetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Sema tena, sintafanyika mateka kwa elimu ya mtu yoyote ya bure, wala sio kwa namna ya Kristo. Kuna watu wanakufundisha elimu zao wala sio Yesu ndani yako. Sasa nataka nikupe kakiti kako ukae. Mko sawa? Halo? Ndugu zangu, huwezi ukakaa hapo kama huu mstari wa 8 wa kitabu cha Matendo ya Mitume 1 haujauelewa. Oh, Bwana, je, huu ndio wakati unataka kuwapatia Israeli ufalme? Mungu wa Israeli. Mitazamo finyu, na wakati Mungu ana mtazamo mkubwa. Haleluya. Hebu tutembee kidogo mahali pangine. Fungua na mimi kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Muko vizuri? Muulize jirani yako, uko vizuri? Mwambie mtu akiharibu mwili wako ataharibiwa. Tunaenda sawa sawa? Hebu sema kwa jina la Yesu, huu mwili umetiwa mafuta kuwa makazi ya kudumu ya Mungu, kutenda kazi pamoja na mimi siku zangu zote. Haleluya. Sema amen, amen. Nimekwambia Wayahudi hawajui mambo mengi. Akikaa karibu na wewe akili yake imeshaiva. Mimi ni uzao uliobarikiwa. Mimi ni uzao mteule. Mimi ni mkuhani wa kifalme. Mimi. Rohoni akikuangalia hivi anakuona kwa mtu wa mbali sana, kiasi kwamba kushindana na wewe hana muda, maana huwezi kushindana naye. Si mnaona Waarabu Mungu amewapa mafuta sana, si ndio? Hey, mafuta yanatoka pale, msifanye mchezo kwa jamaa. Lakini elimu ya kugeuza lile tope liwe mafuta yatakayo kwenda kutumiwa, lile litope lile.
Mtu aliyegundua uwezo wa kuyabadilisha yale matope yawe mafuta yatakayoweza kutumika kwenye viwanda, kwenye magari, kwenye mashine, kutengeneza sijui nini na nini, ni hawa Wayahudi hawa. Anakula asilimia zake safi za hela. Nyie chimba, mafuta ni yenu, asilimia ni za kwake kwa mkataba, hiyo teknolojia anayo. Tuna mafuta tunataka tuchukue kutoka hapa Uganda, lakini asilimia kubwa haibaki kwenye nchi, inaondoka na watu wenye elimu yao na mitaji yao. Hizo simu zote za mkononi hizo zote za mkononi, gharama yake ya kutengeneza haizidi simu yoyote ulionayo mkononi. Gharama ya kutengeneza haizidi $10, lakini unanunua milioni 2, unanunua milioni. Kinachouzwa kwako ni teknoloji ambayo huwezi kuwa nayo wewe, tunakuzia elimu yetu, lakini walichokitengeneza hakina thamani ya $10. Mnanisikiliza nyie wapendwa? Unalitembea na lisimu, unamshukuru Mungu, nimenunua Samsung ya milioni na nusu. Alipoingia kiwandani jamaa akampa Mchina, akampa Mchina. Maana Myahudi yeye ashughuliki na kazi ndogo ndogo za kuingia kiwandani. Yeye anatengeneza kwenye akili yake kitu kitakachokuwa hakuna mtu anacho, alafu anaficha ile siri, anawapa watu ambao wanaweza wakafanya kazi, wa produce ile technology ifaidishe dunia. Alafu dunia inafurahi. Ninayo television nyumbani bwana ya nchi 100. Waliokuletea hiyo television wanakuangalia ukiwa umelala kitandani na umezima TV. Wewe hujui. Maana akili yako unajua, hapa nimezima taa, hakuna mtu ananiona. Wao wanakuona. Ili wakujua unakula nini, unalalaje, unawaza nini kibaya kuhusu yeye. Halo? Umebeba simu yako unajua, Mungu amenibariki ninayo simu nzuri. Wewe uzime usizime, simu ile inapiga picha 24/7. Inatafasiri lugha zenu zote. Mpaka Kijaluo. Omera nango nango. Mbona mmecheka? Kuna Mjaluo hapa ndani? Nani Mjaluo hapa? Hawapo, wamejificha. Nitakutafasiria hata hiyo lugha ya Kijaluo hata mimi hapa. Haleluya. Nani Mjaluo hapa? Yesu Beri. Hamna Mjaluo hapa. Niongee Kijita. Sisi kwetu sisi tunajua lugha zote. Babangu alikuja Tanzania kujifunza lugha. Miezi 4 akawa mwalimu wa Kiswahili. Kiswahili. Mwaka mmoja ni profesa wa lugha ya Kiswahili. Akawafundisha Watanzania Kiswahili hapo Arusha. Kwa mwaka huu alafundisha Waswahili Kiswahili. Karibia sisi wote ni maprofesa wa lugha. Bahati mbaya mimi nimeamua nichague lugha nyingine, lugha ya Pentecost. Hiyo siku baba yangu ananitembelea nyumbani kwangu. Yeye ni profesa wa lugha. Ilikuwa 1993, mwaka 93. Nimekaribisha mgeni kutoka Ghana, West Africa, Ghana. Anaitwa Robert, Pastor Robert Hamfia Kofi. Na baba naye akaja akanikuta sasa niko na mgeni. Kwa hiyo ikabidi alale kwa nyumba yangu, chumba cha baba na chumba cha mgeni, milango inaangaliana. Usiku baba ananigongea. Amka bana. Nini tena baba? Mgeni wako kapata tatizo la akili. Mgeni wangu eh. Kwa nini? Msikilize anavyoongea humu ndani mwenyewe. Kumbe jamaa limefungua mbingu linanena kwa lugha.
Sasa baba anajua lugha nyingi, akashangaa hii lugha anayoongea huyu jamaa, hapana, sio lugha ya mwanadamu hii. Lazima ameruka nini? Nikamsikiliza nikakuta jamaa ananena kwa lugha. Nikamwambia hapana baba, lala, huyu jamaa yuko vizuri. Anaongea na Mungu. Anaongeaje na Mungu? Ni lugha gani hiyo? Nikamwambia hii lugha wewe huielewi. Kwa nini sielewi? Lugha ya wapi? Nikamwambia ni ya mbinguni. Hiyo lugha saa nyingine hata malaika hawaijui. Wewe unaielewa? Nikamwambia ndio. Anasemaje? Mdogo wangu anaitwa Raeli Rachel alikuwa amepata tatizo la macho akawa kipofu. Yuko USA pale California. Na alikuwa professor pale California University. Not California, I'm sorry. Berkeley University. Ana tatizo la macho katika utoto kukaa na mbwa, tabia za watu weupe hawa kukaa na mbwa, hajali hata mbwa akimlamba. Sasa lamba lamba ile bakteria kwenye mate ya mbwa yakamuaffect macho. Ndivyo madokta alimwambia. Kwa hiyo macho yakapata kuingia kwa shida, akaanza kuwa kipofu. Huyo dada yeye ni mtaalamu wa ngano, mwanasayansi wa mmea wa ngano. Amegundua kuitengeneza ngano, unaipanda leo, after siku 2 weeks unaivuna. Kwa hiyo unapanda leo, unamwagilia maji siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, umwagilii tena, unangojea jua liwake ukavune. Wiki mbili tu unavuna. Sasa kawa kipofu. Robert huyu alipojua huyu baba hapa ndani ni Myahudi huyu, tena Myuda huyu, Myahudi huyu wa Yuda, akawa na mzigo wa kumwombea halali kapa tararabokutubasha tarababa. Baba akajua kichake imeanza humu ndani. Sasa nilipomwambia namuelewa, akanambia anasemaje? Nikasogelea mlango nisikilize akiomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu akanifungulia na mimi moyo, nikaanza kuona lugha anayozungumza, anamwombea baba yangu. Mungu aseme naye. Akati anaongea kwa kumwombea, sauti kanambia, mwambie baba, mgeni anakuombea, lakini huwezi kuelewa na kuamini, ila anafanya muujiza leo, Rachel kufunguka macho. Macho yake ya upofu yameondoka, sasa sio kipofu. Kumbuka hapo ni usiku na kule Marekani ni mchana. Dada yeye ni profesa kule na amepata tatizo la macho. Baba akasema hapana, hawezi kuona. Madokta wamesema hawezi akaona tena. Nikamwambia sio dokta, huyu ni Mungu anaongea kupitia huyu Robert. Na hayo maneno ananiambia Mungu anasema nikwambie wewe. Saa hii Rachel kule ameshafunguka macho. Kulikuwa hakuna simu za mkononi, eh? Tulikuwa na simu zile za kukoroga. Tulikoroga simu usiku huo. Operator, tunaomba namba hii kwenda Marekani. Tukaunganishwa usiku ule. Akapokea anti yangu anaitwa Lisa. Lisa, where is Rachel? Sema kuna muujiza umetokea. Rachel macho yamefunguka ghafla. Anakimbia huko nje akifurahi. Nikamwambia mwambie baba yuko hapa. Baba alipoambiwa akakata simu akasema haiwezekani, nyinyi wachawi nyinyi. Nikamwambia hamna mchawi hapa. Lakini nikamwambia tena Mungu amesema miezi 6 hii itasimama hii kuwa ishara kwako wewe na watoto wako wengine. Mumwamini Yesu. Otherwise Rachel atazidi tena kurudi tena kuwa kipofu. Sasa hivi ni kipofu. Yuko pale Marekani. Hello? Tunatembea tumebeba mwili, lakini huu mwili umembeba Mungu ndani. Umebeba nguvu na mamlaka yake.
Sema amen, amen. Na kwa namna ya kipekee huyu Mungu ndani yetu akatupa na lugha ya kuongea naye. Kila kabila lina lugha, na wale waliozaliwa mara ya pili wana lugha yao, na wakikaa kwenye hiyo lugha yao, mbingu yao inakuwa ina usikivu wa kutosha. Ndio maana najivunia kuokoka, na mimi nimeingia kwenye kabila lingine. Sema amen, amen. Na hili kabila sasa halina Myahudi wala Myunani, halina mtu mume wala mtu mke, halina mtumwa wala huru. Hao wote wamekuwa mmoja katika Kristo, na hao wote wameshafanyika uzao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Sema amen. Piga kelele, sema nimekuwa mzaliwa wa Mungu. Sema tena kwa sauti kama Wayahudi, mimi ni mzaliwa mteule. Tunaenda sawa eh? Ndio maana nataka kukuambia Wayahudi wanaojielewa kwa ujinga wao mdogo sana hawajikubali kujifananisha na watu ambao si Wayahudi. Unanielewa eh? Hawaamini unaweza ukafanana na wao. Na kwa lugha ndogo sana. Sasa hiyo lugha ya kibibilia eti ikachukuliwa kutoka kwa Wayahudi, Agano la Kale, ikabebwa hiyo ikaletwa Agano Jipya, ikawatafuta watu ambao humu kwa mataifa humu wakimwamini Yesu, yale maneno walioambiwa Wayahudi na wao na hawa watu hawa wamepewa kuwa uzao mteule, lakini hawataki kujielewa wao ni mzao mteule. Anatembea na historia kule kwetu bwana Shirati kule kuna uchawi. Wapi tena? Uchawi ni nini kwa Wayahudi? Tunaelewana eh? Unatembea unaishi nimelaaniwa. Nani anaweza mlaani Myahudi? Ndugu yangu, Wayahudi wanatamkiwa laana duniani. Nani anaweza kumlaani huyo jamaa? Walipovamiwa pale Oktoba 23, walivamiwa kwenye sikukuu ya vibanda. Ilikuwa ni sikukuu ya vibanda, sikukuu ya saba. Wanasherehekea muda wa siku 7. Kwa hiyo jamaa wako nje, wanakula raha zao nje ya nyumba zao. Kwa hiyo Hamas walienda wakawamia, na sikukuu ile hairuhusu Waisraeli kubeba silaha. Watu wakasema, Wayahudi kama wajanja, mbona walivamiwa? Yaani ofisi za usalama zote zinafungwaga. Wayahudi wanakaaga nyumbani. Lakini walishangaa hawa watu wamethubutu kuingia kweli wakaua watu 1000 naye. Sasa matokeo ya kile kitu kimelaaniwa sana na dunia. Waisraeli walivyofikia kulipa kisasi. Si mnakiona kisasi chao? Kwa kweli inasikitisha, si ni kweli? Sio sawa ile. Yaani mabaki ya nyumba zilizobomolewa kwa kuzolewa na makatapila yaondolewe itachukua 7 years. Yaani kusafisha Gaza itachukua 7 years. Kusafisha tu mabaki ya nyumba yaliyobomolewa. Sasa wanaishughulikia Lebanoni. Kwani unafikiri hakuna nchi zenye nguvu za kumpiga Mwisraeli? Zipo. Nani atakuwa wa kwanza kurusha jiwe? Kwa sababu mpaka simu za mkononi walizonazo wote hawa viongozi mle ndani wa Israeli wanawasikia, wanawajua. Sasa kile kinachowafanya wawe tofauti sio jambo kubwa. Mnanisikia nyote wapendwa eh? Alafu unamkuta Mkristo anahangaika, amemaliza miaka 7 anatafuta kazi ya pati. Hivi kweli una mawazo ya kumwomba Mungu ajira for 7 years, interview zote unafanya upati. Unasema sijui nimetupiwa pepo la kukataliwa, sijui. Ni kweli wewe ni Mkristo kweli kabisa kabisa, wewe ni Mkristo wewe.
Mimi naomba nigeuze akili zenu, na mkigeuka akili zenu, oh my God, oh my God, nakwambia hivi, hautatafuta kazi, lakini kuna kazi zitakutafuta wewe mpaka utazichoka hizo kazi. Utakuwa ni mtu ambaye unalala umechoka kwa kuzihesabu kazi za mikono yako zilivyo nyingi. Tunaelewana nyewe wapendwa? Mwangalie jirani yako, mwambie usiniangalie hivyo, mimi sio wa kawaida. Piga kelele, sema mimi sio wa kawaida. Piga kelele, sio wa kawaida. Haleluya. Sasa nimekuahidi nikupe kiti, sijui kama utapenda kujiona ulipo. Nikisema kiti manake pakutawala. Nikisema kiti mahali sio pakusumbuka. Nikisema kiti maana yake ni wewe unatumia lugha, power, neno, na mambo yanaumbika na hamna upinzani. Halo? Mkristo unakuta mwoga, eti unajua mtumishi, kuna mwanamke mmoja mchawi anazungukaga nyumba yangu usiku. Ala, si umpe kabisa na hela atengeneze na uji anywe usiku azunguke sawa sawa. Maana baridi naye mpiga huko nje, wewe umepata usingizi unasumbuka nini? Azunguke. Halo? Iko siku moja mke wangu aliniamsha usiku. Ndo tumeingia kwenye ndoa, nikamkuta mama ni mama maombi. Wakristo wanajua kuomba, nawapenda. I love you so much. Usiache kuomba kwa jina la Yesu, uombe. Lakini uombe na nini? Kwenye uelewa. Yaani mke wangu anaomba mpaka usingizi unakatika, unaenda kwanza sebuleni. Akimaliza maombi ndio unarudi. Alafu unamwambia mama hongera umemaliza, anakuona wewe sio wa kiroho. Unamwacha. Sasa siku hiyo akaona watu wanarusha mchanga juu ya bati langu. Mimi nimekoroma, si nimwambia mimi nalala na koroma. Yeye siku zote anaomba alafu anakuwa kata kama haamini yuko salama. Maadui zangu, nimeolewa na mzungu, mimi nimeoa Mtanzania, nimeolewa na mzungu, wananionea wivu. Sio kuonea wivu tu, kuna shida gani? Kukuonea wivu ni sehemu ya maisha. Sasa unakataa kuonewa wivu, unataka tukufanyeje? Lazima uonewe wivu. Usipoonewa wivu maana yake wewe huna chochote. Halo? Wakukuonea wivu maana yake wewe umewapanda daraja, umewazidi sana. Alafu sasa ukichukia kwa sababu unaonewa wivu, basi wewe umejiona huna lolote. Mwangalie jirani yako, mwambie nionee wivu tafadhali. Haleluya. Sema amen. Mama kashasikia mchanga, akanigonga pap. Nikashtuka. Nikamuuliza nini? Akaniambia tulia. Tulia nini? Sikiliza. Sikiliza. Nikasikia miguu ku, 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 ku. Mbele ya nyumba mchanga. Nikamuuliza nani wachawi? Akasema hey. Nikamwambia tulale, akaniambia atuombe. Nikamwambia ala, mimi niombe mtu anahangaika na mchanga nje kweli? Maombi gani haya? Mungu we. Nikaona huyu mama acha nimsaidie. Si nimekwambia ndio tulikuwa tumeanza maisha eh? Nilikuwa na ile asili ya kwamba Kiyahudi ukishakuwa na mke uruhusiwi kulala na nguo kwa sababu sasa ndio umeanza maisha. Kwa hiyo nikatoka vile vile sina nguo. Sasa mbona mnacheka? Si ni maisha kwamba umeshaingia kwenye ndoa. Kwani tunapofundishwa sisi kwenda kuoa, unafundishwa unaenda kulala kitandani na nguo na mke? Tunafundishwa ukienda pale Mbona mmenifanya nimecheka? Hata sikutaka kucheka. Aya basi, wacha nifute machozi ya kucheka. La.
Kwa hiyo nikamwambia shh, nikafungua mlango nikijua jamaa ameenda hivi. Nikatoka na mimi taratibu, sina nguo. Na mimi nikazunguka hivi, tukakutana upande wa pili wa nyumba. Yeye hana nguo na mimi sina nguo. Sasa mimi ni mrefu mweupe na yeye mfupi mfupi hivi. Akaniangalia, wewe ni nani? Nikamuuliza, kwani wewe ni nani? Aliponijua mimi ndio mwenye nyumba. Baba wa watu akatupa mzigo wa kibuyu vimkoba vyake, akakimbia akianguka. Nikamwambia, wewe mzee Asumani, wewe nitakushughulikia tu. Nikachukua mkoba wake nikaingia nao ndani, nikamwambia mama, mtu wako unayetaka kumwombea mkoba wake huu hapa. Haya, tulale sasa, hana uchawi tena, tumeuchukua huu hapa. Nataka tuwe watu wanaojielewa. Hebu sema, nimepokea nguvu, sasa nimekuwa shahidi wake. Sema nimekuwa msemaji. Sema nimebeba matendo ya Mungu ndani yangu. Haleluya! Piga kelele, haleluya! Haleluya! Mbona mnacheka sana? Angalia usilale usiku na wewe ukakuta mtu anarusha mchanga ukatoka kama mimi. Tumpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Twende tukatafute kiti chetu. Waefeso sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaompenda Yesu waseme kwa sauti amen. Nitaanzia kidogo mistari kusoma mingi kidogo, lakini nataka nikupe picha Mtume Paulo alikuwa anaongeaje. Sawa eh? Nitaanza mstari wa 15. Anaongea kama mtu anasema, haya ndiyo maombi yangu kwa watu wa Waefeso. Haya ndiyo maombi yangu, sala zangu ninazowaombea ninyi watakatifu wa Efeso. Sawa watu wa Mungu eh? Kwa hiyo anawaombea hawa watu wa Efeso wawe nani? Mnanielewa mpaka hapo eh? Sema amen, amen. Hebu nipungie mkono kama uko pamoja na mimi. Anazungumzia maombi yake ni haya. Sawa eh? Mstari wa 15 anaanza anasema hivi, Waefeso 1:15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Unasikia hiyo lugha eh? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Si unaona hiyo lugha inavyojisema eh? Hiyo ndio lugha ya kusema anawaombea, yani anataka Waefeso. Mungu wa Bwana Yesu wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Unaiona hiyo sentence eh? Sema amen, amen. Macho ya mioyo yenu, ya pili, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake Ndani yenu tuaminio, ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo. Wow. Haya ni maombi ya mtu anasema, ninawaombea kanisa la Musoma. Sema amen, amen. Musiwe kwenye kuzungumza, naomba Mungu tupe pesa. Pesa ni kitu kidogo. Yaani sio maombi, sio maombi kabisa pesa. Huwezi kuingia kwenye ubora huu ukaanza kuzungumza, Baba naomba fungua milango, Baba fungua milango katika jina la Yesu tupate pesa. Unabadilisha sauti kabisa, unaomba kama chura. Ya, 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 ya. Wewe relax, zungumza kama mtu anayeitwa mzaliwa, mteule, mwana wa Mungu, yeye aliyekuwa sio taifa, sasa amekuwa taifa takatifu, watu wa miliki yake. Unageuza maneno, unaongea na tabasamu mbele za Mungu. Kifua chako kinajua aliye ndani yangu ni nani. Tunaenda sawa? Sasa haya ndio maombi ambayo na mimi najaribu kusema, Mungu naomba haya maombi yajibiwe, watu wa Mungu wajijue ni nani, macho ya mioyo yao, the eyes of the understanding. Kuna mahali macho yako ya kufahamu, kuelewa, kujua na kuzitambua siri za Mungu. Kichwa chako kijue. Unajua kuna wazazi fulani alishawahi kumfuata Yesu akamwambia, tafadhali mwalimu, naomba watoto wangu wapate nafasi, mmoja akae mkono huu na mmoja akae mkono huu. Wewe usifanye mchezo. Yesu akamwambia, wewe mmeomba namna hiyo wewe. Hiyo maombi ya. Kuna watu tayari wameshapewa hiyo nafasi hiyo. Alafu unasikia kule mbinguni kuna watu wanaitwa wazee 24. Unafikiri mchezo na hao watu wanaitwa mpaka saizi wamekaa. Kuna watu wanaitwa wazee. Wamewezaje kukubalika mpaka wakafika kwa ngazi wakakaa pale? Alafu kuna wale ambao wataingia kule mbinguni kwa bahati mbaya. Yaani basi tu kama yule mwizi wa msalabani, ameingia mpaka hatajua ameingiaje. Hajawahi kwenda kanisani, hajawahi kubatizwa, kaingia. Atakuwa huko hajui hata mahali ameingia ingiaje huko. Na mimi sitaki wewe uingie katika ufalme wa Mungu alafu hujui wewe ukoje, uko. Wewe ni nani huyu? Nataka ujitambue, sema amen, amen. Sijui kama mimi naongea na watu wanaonielewa. Yaani nataka uwe na ile confidence. Usicheze na mimi bwana. Mimi sio kawaida katika Kristo Yesu. Unajielewa mpaka unaomba wachawi kama nilivyokuambia, niliwaomba Watanga na wakapotea njia, wakachanganyikiwa 7 days hawajui nakaa wapi. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Sema amen, amen. Piga kelele, sema hawataniweza duniani. Piga kelele, sema mimi ni mzao mteule. Sikiliza hii lugha, anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo. Wow. Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo Yesu. Mstari wa 20. Zile nguvu zilizotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu. Zile nguvu ziko ndani yako. Sikiliza hii lugha. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21. Juu sana kuliko ufalme wote, mamlaka na nguvu na usultani na kila jina liitwalo, wala si ulimwenguni humu tu, ulimwengu huu wa mwili, bali katika ule ujao pia. Tulia kidogo, mstari wa 21 uangalie na 20. Yesu alifufuka, sema amen, amen. Haleluya. Akaketishwa Katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote, kuliko na mamlaka yote, kuliko na nguvu na uweza, kuliko na tawala za usultani, dominions, na kuliko kila jina. Jamani, hapo nafikiri kuna mahali pa juu zaidi ya hapo tena. Sidhani kama kuna mahali pa juu zaidi ya hapo. Amen. Kama maandiko yanasema kuliko ufalme wote, anasema kuliko mamlaka na uwezo wowote katika ulimwengu wa roho. Si ni sawa? Katika ulimwengu wa roho ameketi hapo juu, juu ya kila tawala za ufalme za ulimwengu za kiroho na kila jina litajalo, si ulimwenguni humu tu, hata ule ujao pia. Huyu Yesu amekaa hapo. Tunakubaliana mpaka hapo? Sema amen, amen. Hebu sema namuona Yesu amekaa juu sana sana kuliko ufalme wote na nguvu na usultani na kila jina litajalo, si ulimwenguni humu tu, hata ule ujao pia. Hebu sema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Huyu ni Yesu amekaa. Sema amen, amen. Juu yake hakuna ufalme tena. Tunaenda sawa? Hakuna mamlaka mengine juu ya Yesu. Juu hamna, hakuna uwezo mwingine zaidi yake. Hakuna utawala mwingine. Tunaenda sawa? Sema amen, amen. Piga Yesu makofi kama umeelewa hiyo. Wangapi wameona hiyo kwamba Yesu yuko juu sana? Maandiko yanasema alipomfufua kutoka kwa wafu, akamketisha mkono wake wa kuume juu sana kuliko falme zote. Sura ya 2 wa Efeso mstari wa 6. Nanyi anatuambia sisi tuliookoka, sema amen, amen. Akatufufua pamoja naye. Ule mstari wa 20 kule, sura ya kwanza. Alipomfufua kutoka kwa wafu, akatufufua, sio atatufufua, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Believe me, haya maneno ni kweli. Haya maneno ni wewe unaandikiwa. Haya sio maneno ya hadithi ya kutiana moyo. Huu ni uhalisia. Huu ndio ukweli. Wewe Mungu anakaa ndani yako. Wewe umeshafanyika hekalu la Roho. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anasema tutakaa na tutaweka makao ndani yako. Tena tutakula pamoja na wewe. Tena nasema sintakuacha. Nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Yaani ina maana hata saizi yuko hapa na wewe. Anasema sikuachi na nitakaa na wewe hata mwisho wa dahari. Unajiona vipi wewe mdhaifu? Unakaaje usiku unaoteshwa ndoto, unakimbizwa na mashetani? Unakaaje mpaka mashetani yanatengeneza mitandao? Ukilala tu hivi unajiona uko makaburini, mara unakula nyama za watu. Wewe wamekupatia wapi? Nani amewapa hiyo haki ya kukufanya wewe huo hivi? Nani amewaruhusu wakae katika ufahamu wako, waingize vitu mpaka unapata kansa, wapande magonjwa yasiyoponyeka ndani? Nani amewapa hiyo ruhusa? Ikiwa wewe umetolewa chini tena ukafufuliwa ukaketishwa juu, Kuliko ufalme wote, kuliko mamlaka yoyote. Mimi nasema hivi, na wanaonifuatilia kwenye YouTube wananisikia, wanajuaga hiyo. Ukiniwazia mimi kwa kunichukia, namchukia sana Abshalom, nitahakikisha tu namnena vibaya kila mahali, nitamsemea maneno mabaya. Wewe nitakupa mpaka na hela ya kutangaza kwenye magazeti. Itakuwa ni furaha mimi uniseme vyovyote unavyoweza. Lakini ukitoka kwenye hayo useme nimeshindwa kumpiga na maneno, ngoja nikatafute Karumanzira akwambie chinja kuku alafu tumnenee Abshalom, wewe na huyo mganga lazima mfe. Na amfi kwa sababu ameshaanza kuloga. No, hamtapata hiyo nafasi mpaka mchinja kuku. Tunaelewana? Huwezi kunifikia huko huko, alafu unatembea huku unachukua kitu unifunge nisifanikiwe, alafu ukaishi. Mwanamke mmoja alileta uchawi mlangoni kwangu. Sio niseme uchawi. Mimi ni uchawi au ni nini? Alileta mayai na nazi. Na nazi imekwanguliwa nje vizuri, ikaandikwa kwa kalamu ya maka peni nyeusi na nyekundu. Maandishi yaliyoandikwa pale sio ya Kiswahili. Na mayai yakatengenezewa aina fulani ya michoro fulani fulani. Alafu asubuhi mke wangu anaamka anakutana nayo mlangoni. Mama karudi akasema, baba amka, kuna kitu ametokea mlangoni. Nini? Wameleta mayai na nazi. Nikamwambia tumshukuru Mungu ametubariki. Anasema ametubariki wakati wameshaandika wameshaka uchawi mlangoni. Anasema ndio, tulimuomba Mungu atupe riziki yetu ya kila. Sasa jamaa anajua analoga, kumbe ameambiwa alete chakula. Mama akafikiri utani, akafikiri natania. Nikachukua mayai nikaweka kwenye frying pan, nikaweka mkate, nikaweka kitunguu na nyanya. Bila maombi, kwa jina la Yesu nafunga. Sifungi. Nikala. Nafunga nini? Ninaandika hata kila kitu cha kufisha hakitanidhuru. Nikapiga mkate wangu, nikateremsha na chai ya tangawizi. Mama, na hii nazi nitengenezee kwenye maharagwe. Usiku nikakamata ugali, jioni mchana nikakamata ugali wa maharagwe. Jioni saa 12:30 watoto wanakuja mlangoni kwangu, wanagonga, wananiomba niende kwa mama jirani. Nani ana shida? Mama ana shida, naomba uje na mama. Tukaondoka kwenda kumwangalia huyo jirani. Rafiki ya mama. Rafiki tu, tena rafiki mzuri sana. Amekaa kwenye mkeka nje na visichana vyake viwili, visichana vidogo vya miaka 7 na miaka 5, vitoto vidogo. Mama amenyoosha miguu hivi kwenye mkeka. Na nyie si mnawezaje kukaa kwenye mkeka? Mnakaa hivi. Mna migongo mizuri. Mimi nikikaa hivi, sijui miguu itakaa. Amenyoosha miguu hivi, amekaa vizuri tu. Kashalegea. Mama vipi? Nisameheni. Shida ni nini mama? Naombeni tu msamaha. Nilileta mayai, nilileta na nazi. Ah, tumekula. Haina shida. Tunashukuru. Anasema hapana, mimi nakufa. Wewe na nini? Akasema uone wadudu. Wadudu wale wa chooni wale wameanza kumsaga tumbo. Sasa wamefurika mpaka wanatoka nje. Anaoza na aliyekula haozi. Geukia jirani yako mwambie wasinijaribu tena. Ongeza sauti, sema watakufa kabla. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Nikamwambia mama, mbona umeingilia eneo ambalo sio lako? Sisi ni wengine. Huwezi ukajaribu huku. Huku kulilipiwa. Aliyelipia gharama ya huku hana mzaa tena. Yeye sasa hivi ameketi, amekaa kwenye kiti kingine. Anahukumu ulimwengu. Amemhukumu adui yangu. Wewe ni nani? Kwani unabeba hukumu ya ibilisi? Unatembea nayo uteseke duniani. Jamani, na mimi sitamani kufa, naomba nisaidieni. Mke wangu akamwambia, muombe, mwambie, mwambie, muombe, muombe. Wewe ndio una rehema ya kuomba.
Mama aliomba, piga maombi. Nikamwambia mama, huyu hatubu kwa sababu anampenda Yesu. Huyu anatubu kwa sababu anaumia. Akipona anarudia kazi yake. Na kama ana moyo huo hataishi, atakufa. Kama anatubu kumrudia Yesu, huyu anainuka na haya wadudu anakwisha. Ukishaketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho juu sana. Wanafunzi wanataka mwalimu, turudishie ufalme. Akili yao iko ndogo sana. Tunaelewana nyewe wapendwa? Mimi sijui kama naeleweka hilo. Yaani wanafunzi akili yao pale kwenye Matendo ya Mitume sijui kama walikuwa wanaelewa nini wanaongea hii Mungu wa Israeli. Mwalimu, Bwana, je, huu ndio wakati utakaporudishia Israeli ufalme? Yaani wanataka Mpalestina, sijui Mwarabu, sijui nani, sijui Mrumi, sijui nani, waswagwe. Tatizo si Warumi, si hawa, ni wale miungu wako juu ya hao. Mkiingia katika roho muwashinde hao miungu. Huku chini hawana kitu. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Wangapi wananielewa? Nione mikono iko juu. Hebu sema ufalme umeshaingia ndani yangu. Sema mfalme anatawala ndani yangu. Ninaeleweka mpaka hapo? Jamani, mpo na mimi? Hebu sema nimeketi pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho kuliko ufalme wote na mamlaka na enzi na usultani na kila jina wanalolitamka wanadamu hapa leo na hata ulimwengu ujao. Akavitiisha vitu vyote chini ya miguu. Sema kwa sauti, amevitiisha vyote chini ya miguu. Sema vitu vyote. Sema kwa sauti, vyote. Ikifika hapo vitu vyote, ndugu yangu, haleluya, huwezi kustruggle duniani. Vimeshatiishwa, maana yake vimeingizwa kwenye na ubora wa uwezo wa nguvu zake ndani yenu tuaminio. Tunaenda sawa? Ule ubora wa uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake ndani yako. Ukishajua kwenye hilo eneo iko hivi, hata mtu kukuwazia eti anawaza atafute nauli aende Nigeria, atafute mchawi mkubwa Nigeria, atafute tu. Ikifika hicho kiwango nachozungumzia hiki, kwa kuwaza, mimi sizungumzi ameshapata na nauli. Mnanisikia wapendwa, eh? Kwa mfano mimi hapa nilipofika leo kwenye ulimwengu wa Kikristo wa Masihi Yesu, sizungumzi niko kwenye eneo la chini tena. Maana yake hataweza kuamka kwenda kwa mganga. Hapo hapo alipolala atabaki hapo hapo. Yaani jamaa anakaa usiku ananiwazia, nikitoka tu hapa asubuhi nitachukua gari nitaenda Tarime, Tarime nitaenda Sirari, nivuke niende mpaka Homa Bay kule, wewe nichukue mganga mmoja kule. Yaani yale mawazo yatakamua oxygen ndani ya nyumba yake haitakuwepo. Ataona hewa hamna. Maana huyu anayeumba mbingu na nchi anaishi humu. Ameweka mwili huu kuwa mali yake. Alafu wewe unawaza kuharibu hili hekalu. Alo, utaharibiwa. Naeleweka hii lugha? Wale Wakristo waoga mpo? Mkiona tu paka anapita juu, kwa jina la Yesu shindwa. Haleluya. Kuna mapaka wengine wakipita juu ya nyumba tunaanza maombi. Baba tufunge na kuomba. Naona sasa wameshatuzoea. Sifungi, lakini kuanzia leo. Nilienda sehemu inaitwa Karatu.
Mbele ya Karatu kuna mahali panaitwa Mang'ola, wanalima vitunguu. Ni unachepuka kidogo unarudi kama unaingia Ngorongoro kule kule karibu na ziwa Eyasi. Kuna kijiji kinaitwa Endamaga. Nimekaribishwa kwa mchungaji mmoja anaitwa Kasumuni Kirwa. Nilipofika asubuhi, ninaona wamama wanatoka mbali kuchukua maji na punda ili mimi nioge, ili nipate maji ya kunywa, ili nipate kuwa na nguo zangu zifuliwe. Nikamuuliza pasta, kumbe kijiji hiki hakina maji? Akasema, bwana, maji hapa chini yakichimbwa yapo. Tulipata ufadhili wa World Vision kutuchimbia maji, lakini yuko mzee mmoja hapo jirani, huyo mzee anaogopeka hapa. Alisema hakuna maji atakayochimbwa kijijini hapa. Kwa hiyo maji hayajachimbwa. Sema World Vision wamejaribu, kila wakipeleka mashine zinaharibika. Wamejaribu mara tatu sasa, wameondoa mashine yao. Na huyo mzee bwana mara nyingi anajigeuza mbwa, anajigeuza nyau, anazurura kijijini hapa, watu wanamwogopa mno. Nikasema kweli kuna mtu wa namna hiyo hapa? Sasa pasa na wewe unamwacha jamaa tena. Ah bwana, huyo hujamjua huyo mzee ni kiboko hapa kijijini, hakuna mtu anaweza msemesha. Okay. Sikujali. Nikiwa kwenye mkutano na ubiri tena, kama mkutano ka nje, sisemi mkutano, kama mkutano. Si ni kijijini eh? Nimeweka kajukwaa kangu hapo kama miti miti na nalala kwenye nyumba ya nyasi. Hamna nyumba wakati unaenda pale ni zamani, hamna nyumba, ni nyumba za maskini kabisa. Lakini nilikuwa na enjoy. Sawa eh? Yaani mimi naona kama yo, it's one of adventure ya maisha, nafurahia. Nimelala humu ndani. Yaani humu ndani unakaa ukichungulia nje unaona fisi anapita hapo nje, unasema ah, ise huyu jamaa anapita hapa. Naona raha. Sikujisikia vibaya. Haleluya. Lakini nikiwa kwenye kajukwaa, sijui ikatokea wapi mdomo ukalipuka. Nikasema jamani, nilisikia mlipata wafadhili wa kuchimba maji, lakini kuna mtu amesema haiwezi kuchimbwa maji hapa. Mimi natangaza maji yatachimbwa kuanzia sasa, yatatoka hapa hapa niliposimama. Lakini huyu mtu anayetamka haya maneno nasikia pia anageuka nyau na mbwa. Na kuomba kama unanisikia tafadhali, nimekuja mtu anayetawala. Usijaribu kuwa nyau. Usisubutu kujigeuza kuwa mbwa au nyau leo, wiki yote nikiwa hapa. Na ukijaribu utabaki nyau. Sasa mimi nilizungumza kama msemaji tu, unajua wahubiri tunaropokaga eh? Wahubiri hatunaga maneno ya kufikiria, tunalipukaga tu. Sasa mimi nikajisemea, nikaenda zangu nikalala. Asubuhi saa 11 mchungaji Kasumuni ananiamsha. Pastor amka. Bwana, saa 11 saizi wapi? Una wageni. Nikamwambia, saizi maombi ya nini? Sema, amka. Nikamkuta mama na wasichana wake wawili. Ndio mama, nisaidie, nikusaidie nini? Baba wananipiga magoti. Tusamehe. Nini? Ulisema jana mtu anayegeuka kuwa nyau asigeuke. Nikasema ndio. Baba hakutaka kukusikia. Kwa hiyo yuko kitandani ni nyau. Nikasema, kweli? Sikujali tena, nikasema twende nimuone. Sio niende kumwombea maana haiombeleki hiyo. Katembea, kumbe majirani nao wameshajua mzee nani kashikwa. Kashakuwa nyau. Kwa hiyo watu wa kijiji nao wanakuja kuangalia mtumishi ameitwa. Nikaenda, yuko wapi? Kaambia yuko kitandani. Kuangalia kitandani, kweli kakuta bonge la nyau. Akaniambia, akamwambia utakoma. Utabaki nyau. Maneno yangu siyafuti. Tena kwa siku 6 na siku ya 7 ukalazwa. Kaambia mama, hapa huna mme. Huyu hafai kukaa na binadamu.
Huyu hafai. Baba, tufanyeje? Hamna. Tutatoa sadaka. Hakuna sadaka hapa, peleka sadaka yako. Huyu ni nyau huyu. Huyu ni mtesi wa watu wa miaka mingi huyu. Nikaondoka pale, wana kijiji, nafuatwa nyuma na watu, nini nyie? Tunashukuru baba, tumeteseka nyau huyo. Na mimi natoa agizo, kama kuna mtu yeyote anayekutembelea maeneo yoyote ya maisha yako kwa namna yoyote ya kiuganga na kiuchawi, na akitumia aina yoyote ya miungu, kuanzia leo haitakuwa tena siku yake ya kuishi duniani. Atakwenda kufunikwa na udongo, hatarudi tena nyumbani mwako, hatarudi kwa watoto wako, hatarudi kwenye kazi yako, hatagusa mwili wako tena. Piga kelele, sema amen. Sio kwamba nina chuki, ili ni agano jipya, ni Mungu wa rehema, lakini atakayeharibu mwili huu ataharibiwa. Sema sio mimi sasa nalichukua hilo andiko liende kwenye nyumba yako mahali popote. Kama wameweka uganga huko ukutese, wanakuchukia watoto wako, hawakuelewi, wanakuharibia watoto wako, I swear in the name of Jesus, hawataishi tena tena. Na kama wewe ni Mkristo huko hapa unatembea na hivyo vitu, na wewe nenda. Kama na wewe ni mtesi wa mtu wa Mungu aliyoko popote, sina rehema. Kuna siku 6 za kufanya kazi, siku ya 7 ni ya mapumziko. Bwana ameshapumzisha, amekaa kwenye kiti, hana rehema na mtu anaye ingia kwenye nyumba za wana wa Mungu na kuwafanya watoto wa Mungu wateseke. Wewe unatesa nyumba za wana wa Mungu. I swear, kama unaweza leo hii malaika wa Bwana na upanga wa moto wanakutembelea kwenye hema lako, na wewe hautabaki. Na nazungumza haya kwenda kwenye media popote duniani wanaponisikia Wakristo, kama kuna adui yako hatasimama tena. Nazungumza saizi, nimeshafufuliwa pamoja na Kristo, nimeketishwa pamoja naye juu sana kupita ufalme na mamlaka na nguvu na uweza wote na kila jina litajalo. Niko kwenye mamlaka yangu. Mwili huu Baba, Mwana, Roho anakaa ndani. Hebu simama, mpigie Yesu makofi, shangilia Masia, haleluya. Wewe unaishi sasa hivi miaka karibia unaenda kufa, huna nyumba mjini hapa, huna nyumba, huna wakati hujafika. Nani amekwambia? Mtu yoyote anayezuia mikono yako unashindwa kuyaona matokeo ya kazi. Viploti vinauzwa hapa kwa bei ya bure, wanakuja wageni wanachukua. Wewe unaangalia wengine wanajenga, unasema wamejenga, wewe ujenge, na kuna mtu amezuia mikono yako isijenge. I see. Hebu weka mkono juu namna hii, sema natamka damu ya Yesu juu yangu na nyumba yangu. Kiumbe chochote cha rohoni kinachotumia nguvu za rohoni kunidhulumu haki yangu hakitabakia tena, katika jina la Yesu. Kiumbe chochote chenye asili ya rohoni na kinavaa mwili kinachonitesa hakitasalia tena juu ya nchi, kwa jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mgeukia jirani yako mwambie imekwisha kuwa. Tangaza imeshafanyika hiyo. Sema moto umeanza kuwaka. Piga kelele, sema moto wa kiberiti. Piga kelele, sema moto wa kiberiti na moto wa kiberiti. Ndugu zangu, mimi niko hivi, hata kama ni ndugu wa kuzaliwa tumbo moja na wewe na ndiye amekufunga wewe hivi, kamzike tu, mimi sina shida. Iko hivi, ni ndugu, ni jamaa, ni mtoto wa baba, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa baba, haijalishi.
Maandiko yanasema usiwaguse watiwa mafuta wangu. Touch not my anointed. Yaani ukigusa hapo, tunageuza maneno kama Daudi, Zaburi 92 mstari wa 9 anasema, kaeni chini, kaa chini. Zaburi 92 mstari wa 9 anasema hivi, hao adui zako e Bwana, hao adui zako watapotea, na hao watendao wote maovu watatawanyika wote pia. Maana umeinua pembe yangu kama pembe ya nyati, nao umenitia mafuta mabichi. Sikiliza, Mungu hana adui. Tunaelewana? Adui ni wa Daudi, lakini Daudi alichukua neno, anasema adui zako ni adui zangu. Kwa hiyo adui wa Daudi waligeuzwa kuwa adui wa Mungu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Daudi alipoenda mbele za Mungu hakumwambia Mungu adui zangu Bwana wananitesa. Akamwambia Bwana hao adui zako ye Bwana. Kama vile mtu anaenda kumtia Mungu moyo, kama vile anamwambia Mungu usiogope, hao adui zako watapotea, hao thy enemies, O Lord, they will perish, watapotea. Na mimi nimeshatangaza hao adui zako hao waliosababisha ndoa yako haitulii, watoto wako hawana mahali pa kukaa, kazi zao zimeharibika, ndoa zinaharibika, watu wanalala vitandani, wanakula madawa usiku na mchana, wamewekewa maumivu kuanzia kichwani kwenye miguu mpaka nyayo, hawana, wakitembea utafikiri wamezeka, kumbe si wazee. Nakwambia hivi, kuna vitu vingine sio vya kuomba, sio vya kuomba. Alinifufua pamoja naye, akaniketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litwajalo, silo hili la ulimwenguni humu tu, hata ule ujao. Maana yake wana majina yao hapa, haijalishi. Uungu wa Mungu ulioko ndani yetu sahihi, yule Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sahihi yuko ndani. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo Roho. Sema amen, amen. Nanyi mtapokea nguvu. You shall receive power. Yaani ile power, hawatasimama mbele yako. Na mimi nimeshatangaza, hawatasimama mbele yako. Nimesimama kama shahidi wa neema hii, hawatasimama mbele yako. Natamka katika jina la Yesu, hawatajaribu kusimama mbele yako. Na kama kuna aliyewahi kusimama na mpaka leo anafurahia unayoyapitia, anafurahia unayoyapitia. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unayo huruma, mhurumie tu, lakini huruma yako haisaidii tena. Unanisikia nyoto? Unasikia hii lugha eh? Lakini ndugu yangu, ni ndugu yako, huruma yako sahihi, nimesimama kwenye hii madhabahu, hata maombi yako hayatamsaidia tena. Hapa nimesimama kwenye mamlaka yangu. Wewe unazuia watu wasipate maji na unafurahia. Ala, wewe mwenda wazimu nini? Yaani wewe tunapata ufadhili tupate maji. Kuna watu hapa sasa hivi si wa kutembea kwa miguu hapa. Mumetembea kwa miguu mnafikiri kwamba ni staili ya maisha. Hamna. Umenyang'anywa haki. Kuna watu hapa, yani wakishika hela kichwa hilo kinaharibika kabisa, kichwa kinakuwa kichwa kingine kabisa, yani kinaenda mbio, utafikiri mpira wa Arsenal unachezwa na Manchester. Haushikiki, haukamatiki, unapotea kabisa. Pesa zikiisha unakuwa Mkristo. Mapito tu mtumishi. Kumbe umerushiwa kitu, kumbe nywele zako wameenda nazo, kumbe wameshika nguo yako mahali. Sasa watajua hakuna kitu kilichoshikwa tena. Nyanyua mikono juu, sema kwa damu ya Yesu, mimi na nyumba yangu tutauona utukufu wa Bwana. Tutaziona siku za furaha, wala sio za huzuni, wala hakutakuwepo na vilio, wala umasikini hautaingia ndani ya hema langu. Natangaza kwa damu ya Yesu, Kila miungu yote ya Misri kuanzia leo wahukumiwe kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Hivi leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, siku zimeisha eh? Nataka niseme hivi kwa sababu rohoni nasikia hivyo kwamba Mungu amenipa sasa hivi kuja Musoma, lakini haitakuwa ndo mara ya mwisho. Na siji tu kwa kukufundisha na kukuhubiri, tunakuja kushuhudiana matendo ya Mungu. Tunakuja kupeana vitabu vya historia mpya. Tunakuja kufunguliana nyakati za majira yaliyobarikiwa. Mtumishi, ulipoondoka tu hapa, adui zangu walipotea wote, na wote waliokuwa watesi wa nyumba yangu. Watoto wangu wanatembea barabarani hawaeleweki. Sasa hivi watoto wangu wamekalishwa mahali pa juu. Piga kelele, sema amen, amen. Shangilia Yesu, haleluya. Woo! Yule aliyekuwa anachekelea watoto wako wanateseka, nasema hivi, nyayo za Absalomu zitakapokuwa zimeondoka hapa, na huyo mtu ameondoka. Jamani, tunazeeka, tumeota mvi, huko nyumba ya kupanga. Tena ngoja iko, umeoa na vigelegele na gauni la kukopa, tukakuchangia, si ndio? Tukajua hauna hata kitanda, tukakuchongea na kitanda. Umezaa mtoto wa kwanza, kitanda kile kile. Umezaa wa pili na watatu, kitanda kile kile. Godoro alilolalia babu, mjukuu naye analalia. Hakuna kinachobadilika. Usifikiri ni kawaida. Mnanisikia? Usiseme ni kawaida, no. Yaani imefika mahali godoro lilikuwa nini namna hii, sasa limekuwa. Kitanda kilikuwa kinakaza, sasa hivi ukikalia tu unasikia kwanga kwanga. Kochi lilikuwa limekuja limefunikwa, sasa hivi hata kile kitambaa kimeshaisha. Na wewe unaona kawaida. Alo, ndugu zangu, mnanisikia? Mwambie jirani, hiyo sio kawaida. Tunaenda sawa? Umeanza kutembea kwa miguu ukianza shule ya msingi mpaka la saba, mvua zote zimekupiga barabara. Umeenda sekondari kwa kubahatisha, umemaliza form 4 kwa hapa, umeenda form 5 kwa neema, umepata na hata kwenda chuo kikuu, umerudi bado unatembea na mafaili kama mtu wa darasa la kwanza alivyoanza, na mvua zote zinakupiga. Hase haki ya nani? Kama kuna mtu anakushikilia, niko hapa shahidi wa Agano Jipya, niko hapa shahidi wa Agano Jipya niliandikiwa kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Niko hapa, nimepokea nguvu za yule Roho. Yule Roho yuko ndani yangu, anaishi ndani yangu na anazungumza katika kanisa hili. Kama kuna mtu anayafurahia unayeyapitia kwa sababu amekufanya uwe hivyo, hastahili tena. Kuna watu hapa kweli na harusi yote ile kubwa, na umeoa kwa mahari nyingi, bado mtoto upati. Alafu unaambiwa mke hana tatizo, au unaambiwa kuna uvimbe, unatolewa, hamna mtoto. Mwaka mwaka mwaka, unarudishwa na mhubiri na kuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sishukuru, kuna adui hapa. Nyie Wakristo mmewahi kumtendea Mungu hila sana. Wewe umeteswa na adui, wewe umefungwa na maadui, Alafu tunakuja tunasema, unajua Mungu ndiye ameruhusu, Mungu ndiye amepanga. Kwani Mungu akipanga nani atakataa? Ndio maneno mnayoongea. Na wakati sio Mungu amepanga, ni maadui zako tena wa karibu, ni marafiki zako unaowaamini. Na yeye yule yule ndugu rafiki aliyekufanyia hivyo anakuambia jitie moyo tu mpendwa, Mungu anajua kwa nini imetokea. Kumbe yeye ndio amekusababishia. Halo? Miaka 10 mwanamke mpaka anakata tamaa. Na sisi tunaanza kusema, unajua huwezi kumpangia, tunasema sisi huwezi kumpangia Mungu kwa nini? Labda Mungu anajua ndio maana hujazaa. Shukuru tu Mungu wewe. Yesu anasema hivi, ni nani kati yenu aliye na mwana akamuomba mkate akampa jiwe? Au akamuomba samaki akampa nge, nyoka? Kama ninyi mlio waovu mnajua kuwatendea watoto wenu na kuwapa vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni? Kwa nini mnamsingizia Mungu uongo ambao si kweli amekufanyia? Kumbe ni mtu fulani tu, fulani unayemfikiria, fulani rafiki yangu, fulani tumetoka naye mbali, fulani ananijulia shida yangu, fulani ndiye ananisaidiaga. Kumbe huyo huyo ataumbuka tu, ataumbuka tu. Ni heri nisingelikuja kwenye Pentekoste hii, lakini nakwambia ataumbuka tu huyo mtu. Piga kelele, sema ataumbuka tu. Piga kelele, sema atajulikana haraka. Haleluya! Si ruhusu Pentekoste iishe. Jamani, Pentekoste ni siku 50. 50 maana yake jubilee. Jubilee maana yake mtumwa aliyetumika sana, ikifika siku ya jubilee aachiliwe. Na mimi nimeletwa hapa ili kuitangaza jubilee. Na kama kuna mtu amekufunga, hana mamlaka tena. Na lazima ulipwe, na lazima ulipwe, lazima ulipwe maradufu, lazima ulipwe miaka uliyopoteza, lazima ulipwe hali yote ya baraka uliyonyang'anywa, irudishwe zaidi, irudishwe zaidi. Kwa jina la Yesu sema amen. Mwenye haki aliyesema amen aseme tena amen. Lazima ulipwe maradufu. Utaletewa kilichoibiwa, na inaletwa na rumbesa na kushindiliwa na kumwagika. Haitapotea haki yako, haitapotea miaka yako ya zamani. Umesota tangu ujana wako, bado baraka zako lazima uzishiriki, lazima uzile baraka zako. Sema amen, amen. Geukia jirani, mwambie tutashiriki baraka pamoja. Mwambie lazima tule pamoja raha. Sema hakuna kuzeeka na mateso hapa. Ongeza sauti, hakuna mateso katika Yesu. Haleluya! Haleluya! Na maandiko yanasema mwizi akikamatwa atalipa mara 7. Mimi nimeshaona waliofanya hayo, saizi wako kwenye hatua ya kukurudishia mara 7. Mapigo yao nayo yanaongezwa mara 7. Maumivu yao waliokuwekea juu yako na wao wanayapokea mara 7. Walivyokuwa wamekufanyia kwa watoto wako na watoto wao nao watafanyiwa mara 7. Waliotesa ndoa yako na wewe na wao watatesewa ndoa zao mara 7. Haleluya! Biblia inasema wapendeni adui zenu, lakini hao sio adui. Hawa sio adui wale Yesu aliyowasemea. Hawa ni watu wanaoingia ulimwengu wa roho. Hao Mungu aliwaona kule Misri miaka 400 walichowafanyia Waisraeli. Mnanisikia eh?
Mungu aliwaona wako katika nchi ya Kanaani, akawaambia wakina Joshua, msiwaachie hawa watu wakaishi, maana wakiishi watawatesa tena. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa hiyo na mimi nakusihi, yule Mungu wa Agano la Kale anaitwa Elohim au Adonai au Hashem kwa lugha za Kiyahudi. Tunaenda sawa? Yawe. Amen. Hebu sema Yawe. Alipomwambia Musa, akamwambia sasa Farao atajua ya kwamba kwa jina langu Yawe. Kwenye translation zingine zinasema Yehova, lakini ile Yehova iliongezwa alfabeti kutoka ni Yawe. Lile jina Yawe anasema hivi, kwa mkono wa nguvu nitaipiga Misri. Mnaona hiyo lugha? Nitawapiga Misri kwa mkono wa nguvu, nao watawaachia. Tunaenda sawa? Sasa kwa mkono wa nguvu, hilo nalo ni fumbo. Sio, sina muda wa kulifumbua. Ni fumbo. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Ni fumbo lililoko kwenye Biblia ya hilo jina Yawe. Mnanielewa eh? Nilikupa jana neno Yawe liko katika namba, si ndio? Namba ngapi? 10. Ehe. Kwenye hilo jina neno Yawe, tafsiri ya hilo neno Yawe, tafsiri ukisoma Biblia zingine za Kizungu au za zamani, lile jina Yawe ndilo linaitwa the Lord, Bwana. Mimi ni Bwana Mungu. Mimi ni Bwana Mungu. Adonai Elohenu. Adonai Elohenu. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Amen. Huyo Bwana Yawe, sawa eh? Hakuwahi kujulikana katika mwili kwenye Agano la Kale. Alijificha kwenye hilo jina. Alipokuja katika mwili Yawe, tunaenda sawa? Hakuna aliyemjua huyu ndio Yawe. Akitembea katika nchi ile ya Israeli, akiwa amezaliwa na mwanamke aitwaye Mariam, akasulubiwa wakati wa Pontio Pilato, akazikwa, akafufuka. Hakuna mtu alijua huyo ni Yawe. Na baada ya kufufuka, amen, kwa mkono wa nguvu, hebu sema mkono wa nguvu. Wakati unaposema Yawe, Yesu anasema kwenye Mathayo 5, yodi moja au nukta moja ya Torati haitaondolewa hata haya yote yametimia. Anazungumza mkono. Yodi kwa Kiyahudi ni yodi, ni mkono. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Neno mkono, hebu sema yodi ni mkono. Lile neno ya, ile y, sawa eh? Kwa Kiyahudi ni mkono. Ile neno h, maana yake tazama. Kwa Kiyahudi unasema he, yud he, tazama. Mnanisikia eh? Nalitafsiri neno Yawe, nishike vizuri ili uje umpate Yesu huku. Halo? Y kwa Kiyahudi yod maana yake, hebu fanya mkono. H ile he maana yake tazama. Kwa hiyo mkono tazama. Mnanielewa? Ile W au V maana yake msumari. Halo? Nini? Za misumari katika mikono yake. Tunaenda sawa eh? Anakuja Yesu kwa ajili ya Tomaso peke yake. Tomaso, njoo hapa, tazama mikono yangu. Tomaso alipoona mikono alimsujudia, akasema wewe ni Bwana na Mungu wangu. Tunaenda sawa? Aliona alama, ile damu ya mkono ule wa Yesu ndio mkono wa agano la Mungu kupiga adui zako. Ni mkono wa Bwana kupiga miungu kwenye uchumi wako. Utashika kazi nayo itafanikiwa. Kuna alama. Yesu ameshaingia kwenye alama ya agano, kwenye mkono wa nguvu. Anasema hivi, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Tumwonapo hana umbo wala uzuri, hana uzuri hata tumtamani. Kwa nini Isaya aseme nani aliyesadiki habari na mkono wa Bwana Yawe? Mkono wa kupiga uko wapi? Leo tunao mkono wa Bwana, alama ya agano. Sitakupungukia, sitakuacha. Hawezi kukupungukia alafu adui yako akaishi. Lazima ashughulike na adui ili wewe usisumbuliwe kesho tena. Piga kelele, sema amen. Nyanyua mkono huo juu, sema Bwana Yesu, ninaiona alama ya agano jipya, agano la uzima, agano la ukombozi, agano la mafanikio, agano la kushinda. Katika mikono yako hawatasimama tena adui zangu, nawe utawapiga na sintawaona tena, katika jina la Yesu, amen. Jamani, muda wangu umeisha, saa zangu zimetimia exactly za kumaliza. Wangapi wamenielewa? Mnaongea kweli? Hebu muulize jirani, umemwelewa lakini mgeni? Wangapi wamenielewa? Nione. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Muulize jirani yako, mwambie uko tayari kuulizwa swali. Mwambie hivi, akutajie namba za Yawe. Muulize Y maana yake nini? Ni nini? Ni mkono. Ala. Na H? Kumbe mko safi eh? Na ile vav? Ah, sina haja kuuliza tena swali. Mmeshinda mtihani. Yaani hapa mimi hata mkiniambia nirudi Arusha sasa narudi. Majibu yameshatokea tayari, adui yako ameshaanza kupigwa sahihi. Tayari watesi wako wameshaingia kwenye hukumu. Tayari alama ya msumari inaonyesha wewe ni mwenye haki leo. Hautaonewa tena kwenye njia zako za maisha. Hebu piga makofi ya hiyo mikono ya baraka. Haleluya. Sasa mimi nimemaliza. Lakini ngoja niwaombee hawa wapendwa. Hebu simama niombe maombi yangu haya. Mungu Baba, katika jina la Yesu, umeliweka agano lako kuwa imara katika maisha ya watu hawa. Njia zao ni njia ambazo zimesafishwa na wewe, zimenyoshwa na kutakaswa. Hawatapita katika milango ya mateso tena. Malango ya kuzimu hayatawagusa watoto wao. Njia zao za afya, za kila kitu wanachokishika, zimetunzwa katika mikono yako. Hawatapata majaribu ya maisha, hawataingizwa kwenye tanuru la moto kama wakina Shedraki. Hawatapita tena katika maji mengi, hawatapita Mungu wa mbinguni katika utumwa wala laana. Hawatapita tena katika magonjwa, hawatapita katika kukataliwa, hawatapita katika madeni, hawatapita katika laana. Katika jina la Yesu umewabariki wanao, umewainua watoto wako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme.